Wewe
Haya sasa.
Mtweni bana.
tulia.
Nani aliwaruhusu wachawi waje huku bana?
We? Haya.
Tulia.
Wanamtoa mchawi. Wanamtoa mchawi.
Watoe wachawi huku bana.
Wanamtoa mchawi.
Neno lina maana nyingi.
Ndio.
Sanda cha kwanza inamaanisha mwaka huu timu zote tunazivalisha sanda na tunazizika.
Ndio. Maanake mnaua.
Tunaua kabisa kabisa.
Nyinyi mnaua. Na moja mchezaji anaitwa Aua.
Unajua watoto wajinga wanaoongelea neno sanda. Unajua kuna vijana wengi wa Yanga wanavaa t-shirt zimeandikwa Fila. Lakini hili sanda ameliongelea sana.
Ndio.
Hizo t-shirt sasa.
Neno fila wanasahau.
Fila analisahau lakini sanda ameliongelea sana. Na kingine hii sanda kuna neno moja hapa tumelisahau. Ukiachana na Sunderland, kuna neno linaitwa utasanda.
Ndio.
Yaani watasanda mwaka huu watakaa watatutulia. Kwa unyama ni mwingi mzee. Oa.
Sasa kuelekea
Ubaya ubwela.
wenyewe wanakuambia ubaya ubwela.
Ubwela.
Sasa tuzungumze kikosi kipo nchini Misri kikijiandaa na mchezo wa kuelekea kwenye Simba Day, lakini pia na michuano ya ngao ambapo mtaanza na mtani.
Ya unyama. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa the way unavyoona kikosi chako baada ya kupata ushindi wa mabao matatu.
Mjinga asije na matokeo. Tarehe 8 naomba we mjinga usije na matokeo yako. Tutakuumiza sana. Mtani usije na matokeo tarehe 8. Unajua watoto bana, umeona? Ukimpatia kiwembe mtoto, umeona kikichezea chezea sana, kitamkata.
Ndio.
Umeona? Huyu mjinga tumemwachia sana mwanangu. Mtani tumemwachia sana.
Mbona kama yani unazungumza kama hujiamini?
Mwaka huu mwanangu sijiamini mwanangu. Au nitoe hii kapelo mwanangu. Unanionaje mwanangu?
Hapo confidence kama zote.
Wa mwanangu kwamba sijiamini. Wao boy Kenya. Hapo sisi hatuongei sana huu mwaka. Huu mwaka hatuongei sana. Kibu Denis amekosa kwenye nanili. Kibu Denis kama unavyosikia
La kosa la.
amekosa kwenye nini? Hajaenda kwenye pre-season hajaenda.
Yeah.
Tumemtuma mahali.
Ndio.
Tuna maana yetu. Yule tumemtuma tunajua tumemtuma wapi.
Mbona kuna ngoja, kuna wajibu anasema kama Zuchu tu.
Akirudi tulia.
Mmetuma ya kutolea afu mambo hajaibuka.
Kina nani Zuchu? Nani Zuchu? Kibu.
Wanavyosema.
Hapana, hapana, kuna sehemu tumemtuma. Mashabiki tunajua tumempeleka wapi. Ni sisi kama mashabiki.
Mnajua mlikopeleka.
Viongozi hawajui, sisi mashabiki tumempeleka mahali, akirudi kaiva. Unyama ni mwingi.
Vipi? Wewe umechukua jezi na shemeji umemchukulia au umejipendelea?
Nimeuchukulia ukoo mzima. Siwezi chukua jezi yangu, nimechukulia ukoo mzima.
Wewe unataka uko wako hamna Yanga.
Nimechukulia ukoo mzima. Hapa nimewatumia jezi machali yangu wa Arusha. Nimechukua jezi kama 17 hivi.
Kuda lake.
Nimetuma jezi.
Alafu jezi moja 42,000.
Oa mzee, hela ipo na hapa ipo mwanangu. Yaani hapa zimebaki change tu. Oh mwanangu, hapa change kila kitu nimekuja kama na 700,000 hivi.
Kwa ajili ya jezi tu.
Kwa ajili ya jezi na zimeniishia mzee.
700,000 kwa ajili ya jezi.
Oa umboi.
Oya.
Oa sanda ni unyama mwanangu.
Pamoja sana mwanangu, umetisha sana.
Oh pamoja sana.
Bwana.
Wewe ulitaka usemaje? Hebu muulizeni hawa tuwapige hawa wamekuja hao ndio
We mwananchi vipi?
Oya.
wachawi hawa.
Oya. Mimi kwa kusema kweli, hawa Simba hawa hivi wenyewe wanafanya ni wababe. Tukutane tarehe 8. Huyo tarehe 8 tutapiga kama mbwa.
Amelewa huyo. Huyu amelewa huyo.
Tunapiga 8-8.
Kamanda kalewa.
Lazima tunapiga zaidi ya 8.
Kwa tarehe 8 mnampiga goli 8.
Ndio.
Wewe.
Simba hawana kitu. Simba wana nini? Simba wana nini?
Watu wewe wanakwambia umetumwa. Wewe Yanga Sunderland unafanya nini?
Omboi. Huyu mchawi huyu mtoeni bana.
Wewe Yanga unafanya haya sasa.
Wewe tulia.
Mtoeni bana. Nani aliwaruhusu wachawi waje huku bana?
Wewe haya.
Tulia.
Wanamtoa mchawi.
Watoe wachawi huku.
Wanamtoa mchawi.
Watoe wachawi huku bana.
Wanamtoa mchawi.
Nenda huku. Hao ndio wameleta mizimu hapa.
Ni mshabiki wa mshabiki wa Kuala Lumpur huyo, wanamuita mchawi. Anafanya nini Sunderland mchawi?
Wachawi hatuwataki. Wachawi nikikutana na nyie wachawi mtawaumiza.
Unapiga kama ubaya Pamoja sana mwanangu.
Ubaya ubwela. Ubwela.
Bwana, bado tuko hapa tunazungumza na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba Kuala Lumpur Malaysia, wana lunyasi wako wenyewe ni timu yao. Bwana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Naona mapema zaidi una jezi yako ya rangi ya blue hapa. Mambo sio mabaya.
Ndio.
Yaani kama usajili vile bwana.
Umeona?
Bwana, naona mashabiki wa Yanga wanaumia sana.
Umeona kitu hichi? Yaani hiki kitu hichi, hiki kitu sana.
Naona kitu kola, kitu sanda. Naona watu neno sanda linawauma.
Yaani ukitoka hapa ukienda ukweni tu.
Kwa nini linawauma?
Umepiga uzi wako kama huu mnyama sanda hii.
Ndio.
Ah, mwanangu. Baba mkwe yeye mwenyewe anaweza kukwambia bwana mwanangu, mtoto wangu huyu hapo, wewe chukua, achana na mahali.
Oa. Wewe unataka kuniambia jezi ya Simba unaweza ukaolea?
Vizuri tu.
Haijalishi kala.
Haijalishi kala, yani wewe kama unavyoona.
Sasa shida inatokeaje? Kwa mfano umeenda kwa baba mkwe Yanga inakuwaje?
Ah, kwa baba mkwe Yanga akiona uzi
Mbegele. Wale wanakuambia cha kivaa Yanga hizi zinawasha.
lazima imwashe. Si unajua mchawi yoyote, mchawi yule akiingia kwenye mtego tu amona anaruka ruka hivi anarudi pembeni.
Pamoja sana mwanangu. Oa, tuko pamoja mwanangu, haina noma. Na vizuri kabisa. Umechukua jezi rangi gani leo?
Chukua jezi white mwanangu.
Nimechukua jezi nyeupe.
Nyeupe. Jezi nyeupe, kwa nini imekuvutia jezi nyeupe?
Nimeipenda jezi nyeupe. Rangi zote nazipenda, lakini naanza moja moja moja. Naanza nyeupe, baadaye nyekundu na kumalizia blue.
Kwa leo umeanza nyeupe. Hapo nyuma tunapiga jina gani hapo?
Mrs. Mark ndo baba yako.
Mrs.
Bwana Mark, yani Mrs. Mark ndo baba yako.
Bwana, jezi inagongwa leo jina la Mrs. Maki. Tulia hapo hapo kuona vitu vingi sana. Bwana mwanangu ni aje mzee?
Gudi gudi mzee baba.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nakubali sana.
Sikia hiyo wananchi wanashindwa kulitamka.
Hawaelewi, lazima waelewi. Lazima wasielewe. Kwani waelewe mapema hivi? Lazima wahangaike.
Bwana mwanangu naona kama jezi mbili hao.
Nazo jezi za kutosha yani. Baba, hii ndo atanipiga jina kwanza hapa nyuma.
Hapo tunapiga nani hapo?
Hapa napiga Carl.
Kali.
Carl C A R L.
Carl. Naona pale. Chicheki pale director Mzava pale. Jina likitoka kwanza kuna Ubaya Ubwela, afu Carl, afu na Mrs. Maki. Hao tumetoka kuzungumza nao muda si mrefu hapa. Bwana, kikosi kimesajiliwa.
Ndio.
Kiko Misri. Booster lako unaliamini?
Sana. Kwanza tunaanza nao ngao ya hisani, lazima tuwaue. Mapema tu.
Sasa nakwambia oh, Ubaya Ubwela, Kibu kasema. Imeanzia nyumbani.
Na mimi najua Kibu kule ameenda kutulia kidogo na atarudi. Na uzuri tunaamini kikosi chetu. Kikosi kina uhakika, hata Kibu asipokuwepo sisi tunaua. Yaani hata akicheza watano lazima tuue ndani mule. Tunajiamini sana.
Lakini nasikia leo asubuhi taarifa za Elia Mpanzu zimeanza tena upya. Viongozi wenu wameenda tena Kongo kukamilisha dili.
Hamna chochote bwana. Maneno maneno tu, lakini uhakika upo mzee baba.
Uhakika upo.
Mapema sana.
Unaliaminia?
Sana, naliaminia. Nguvu moja.
Haina noma. Pamoja sana mwanangu. Good. Mtazamaji, umesikia kile ambacho wamekizungumza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya video wana lunyasi wakiwa kila mmoja amekuja kununua jezi yake kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, michuano ya shirikisho, lakini bila kusahau kuelekea kwenye Simba Day. Na wao wakisema ubaya ubwela, ubaya ubwela, wamesema wanaanzia tarehe 8. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, lakini nyuma ya kamera kuwa Gerard Machito, Gerard Mzava akiweza kupiga picha kwa uzuri zaidi kutokea hapa katika duka la Sunderland katika katikati ya Kariakoo. Usisahau kusubscribe hapo, lakini pia kupata notification ya taarifa mbalimbali ya channel hii. Mtazamaji, enjoy kupata taarifa mbalimbali.